Hao watu tuone kweli yule mtu ambaye amekuja kwako wewe siku zote amekuwa kule au amekuwa anaishi hapa bila kwenda kule kwenye bunge, lakini wakati alipokuwa anafanya makazi kubwa kubwa, kwa mfano akifanya Nairobi na mtaani mwake alikuwa akisaidia nini? Muulize kwanza, maanake sio mpaka ukuwe mbunge au ukuwe MC ndio usaidie. Wewe wakati ulipokuwa ukifanya kazi yako, ukipata mshahara wako katika mji wako wewe ambao unataka saizi kura, umekuja kwa watu, ulikuwa ukisaidia nini katika watu wako wa nyuma? Mtaani, shule, maji, ulisaidia nini? Na ulikuwa na pesa ambazo kama zimekupa nguvu wewe ndio ukataka kusimama. Maanake bila pesa mtu hawezi kusimama. Ukiona mtu anajidai anataka kusimama kura kwamba ameona kwamba ana noti ya kutosha. Sasa na noti hii ndio imekuwa ni fitina kubwa katika Kenya yetu mzima. Noti, pesa ambayo kwamba watu wako nazo mfukoni ndizo zimetia watu kuwa wendazimu, zimetia watu kuwa walevi, zimetia watu kupigana, zinafanya watu kuwekeana mawanded, zinatiana watu kujificha kwenye mangome mbalimbali kwa sababu ya kuogopana, kwa sababu huyu ana pesa ambazo kwamba anatumia kuwanunua watu fulani au kuwahonga watu fulani ili wampige kura. Ndugu zangu ambazo kama mnanisikiza, pesa haimpeleki mtu popote, lakini maoni yako na mazungumzo yako inapeleka mbele. Lakini pesa peke yake haipeleki mtu. Maanake tunaposoma kule watu, kulikuwa na watu walikuwa na pesa, walikuwa kwa kina Farao, akina nani walikuwa na mapesa, wafalme wakubwa wakubwa. Hapa Kenya tumekuwa na watu wenye mapesa, ili wafikisha wapi? Tumeona matajiri wengi, ili wafikisha wapi? Kwa hivyo sisi twataka tuone vitendo vya mtu na kwa maoni yake ambaye kwamba anaona anayatendea kazi namna gani ili kujenga wale watu ambaye kwamba anaongoza. Hatutaki mtu ambaye kwamba anafurugisha watu na kugonganisha watu, kusema pigeni mtu fulani, msikubali mtu fulani asungumuze kwa sababu ana pesa. Wana Kenya hii iko huru, Kenya ni nchi yenye huru. Kila mwanadamu ana uwezo wa kuzungumuza mahali popote, maadamu tu afuate sheria ya kuzungumuza. Katika kuzungumuza pia kuna mipaka kuzungumuza. Unapokuwa mbele ya watu lazima ujue unazungumza nini. Utizame jambo ambalo kwamba unalizungumza wewe linaleta faida au linaleta hasara. Na ndio sisi Waislamu tunaambiwa kwamba ukitaka kuzungumza jambo lolote lile paka utafakar. Je, jambo hili unapozungumza litakuwa la kheri ama litakuwa la maafa? Hiyo kwanza tafakar,